Kwema?
Kwema kabisa.
Hujambo?
Sijambo.
Hebu niambie, hizi ndundu au kitu gani?
Ndundu hizo.
Unapeleka wapi?
Kwa Maenjo.
Unauza ndundu ili iweje?
Hapa Jumapili nina jambo la udugu wangu. Alinitunza hela kurudisha mzigo sina. Nimekuja kuuza ndundu nipate hela nikarudishe mzigo wa watu.
Kwa hiyo sasa unataka kumtunza nini? Kwa sababu naona vitu vyenyewe vichache, unahisi utapata shilingi ngapi?
Sio hivi, vingine nimempa biti nyumba.
We. Kwa hiyo kumbe hata ukitaka kufanya shughuli kama una pesa unachukua vitu vyako vya ndani unaenda kupeleka bondi, upate hela ukatunze.
Huku ndio Mbagala bibi. Kama una hata viatu unachukua unapeleka kwa Maenjo kwa biti nyumba vinaisha chap tu.
We. Hebu niambie, ulishawahi kupeleka nini alafu baadaye ukataka kwenda kukifuata ukakuta labda kimeharibika, au ulikuwa unapeleka kitu kabla hujafika kimeharibika, ulipata hasara gani katika kuchukua ndundu kupeleka kwa madalali?
Mimi siwekagi bondi, nikiuza nimeuza mazima. Sifati, sina muda wa kutaka kuchukua tena kitu changu, nikipewa hela basi. Yaani hiyo nikikwambia bondi imeisha. Dadangu.
Kwa hiyo huna mambo ya kurudi nyuma.
Sinaga mambo mbambamba.
Asante. Mchezo unacheza?
Michezo nacheza mimi.
Lakini uchukui vitu kwa ajili ya mchezo. Wewe unachukua vitu kwa ajili ya kutunzana.
Nachukua vitu mimi kwa ajili ya kutunzana tu basi.
We. Kwa hiyo hapa sasa unataka kwenda kuuza ili upate kitu gani? Umepanga kwenda kumtunza nini huyo ndugu yako?
Huyu ndugu yangu nipanga kwenda kumtunza dressing table. Hela ndani na 30,000 kama 30,000. Kwa hiyo nachukua vitenge, nguo, mashuka ninapeleka Ndundu. Kwa hapa tumebaki hivi hivi ndo nampelekea Maenjo hapa.
Dressing table kama shilingi ngapi?
Dressing table kama 150,000.
We. Aya. Mwisho wa siku sasa hivi vitu ndani havipo. Ushafanya shughuli, ushaonesha matusi, ushatunza sana, ushaonekana wewe ndio kontawa mtaani una pesa. Vile vitu ndani unavirudishaje sasa?
Vitu kurudisha mimi haina shida. Kwa sababu mimi ninakaa kwetu. Kwa hivyo nikiuza nikinunua vingine na wazazi ninauza tena.
We. Ulisahau jina lako, hebu jitambulishe mama yako akusikie kama kweli mtoto wake wewe ni kontawa wa Ndundu.
Na hizo Sabrina. Nakaa Mbagala.
Kwa hiyo Sabrina, huku Mbagala ukiwa na shughuli kama una hela lazima ufanye ndundu. Yaani ndundu ndio habari ya mjini, haijalishi kwenye upatu, haijalishi kwenye mikopo, haijalishi unataka kufanya shughuli. Yaani ndundu huku huwezi kuikwepa.
Siwezi nikaikopa hata kidogo. Yaani humu tulipozaliwa na tunapokulia.
We.